Yes, wandugu wapendwa, habari za asubuhi ya leo. Ni mimi wenu Kolomboka, kama vile mnavyojua na kama vile mnavyosikia, tayari tumewasili katika mikrofone ya Holly Official number 1 kabisa. Hapa tumewasili mara moja hapa kwenye studio yetu kabisa, tukiwasalimu nyote ambao mmekuwa Bukavu, mmekuwa Uvira, mmekuwa Mulongwe, mmekuwa Fizi, mmekuwa Bujumbura, mmekuwa Kalimabenge, mmekuwa mahali pote duniani, tunawasalimu. Na wale ambao wanakuwa katika Amerika, Asia, Oceania, Angleterre, kule kote tunawasalimu. Belgique, bonjour, tunawasalimu nyote kabisa, tukiwaambia ya kwamba kila mmoja tunampenda kwa dhati, mpendo wetu ni wa dhati sana. Kama vile tunavyokuwa tukizungumzia kila leo, tukijiuliza kwa ajili ya mambo inayopitikana, hapa kwetu nchini Kongo. Hapa kwetu nchini Kongo kunapitikana mambo mengi sana, mambo mengi sana. Waskari wamejikaza kupigana, lakini mambo inakatala kabisa, inakatala, je vous jure. Je vous jure. Na hapa tumeuliza kama vile kichwa yetu ya leo inasema, kweli Felix Tshisekedi iko na nguvu ya kushinda vita? Nijibie kwenye commentaire. Kweli Felix Tshisekedi iko na nguvu ya kushinda vita? Na somo letu la leo ni hii ambayo tutasoma baada ya kufanya uchambuzi wetu, na tutaendelea kuangalia mambo jinsi inavyokuwa. Mbele ya kujibu ama mbele ya kusema kinachokuwa ndani ya moyo, acha kwanza tuwaambie gisi mambo iko, kisha utujibie we mwenyewe unaposikia kile ambacho kiko. Baadaye utupatie na wewe jibu yako, utuambie sasa wewe umeyaonaje, umeyasikiaje, imekuwaje? Ni vile ndugu yangu hapa tuko pamoja sote kwa umoja kabisa. Swali yetu ni hii: kweli Felix Tshisekedi iko na nguvu ya kushinda vita? Okay, tusome tusikie. Le M23 n'a pas respecté son cessez-le-feu. Il vient d'attaquer toutes les positions de la FARDC à Kalehe depuis 5 heures juste. Les collines Siplomba, Kinyezire, Mukwija et Nyabibwe, Nyakagezi sont bombardées par les M23. Les FARDC ont réagi, les affrontements sont en cours. Les lignes risquent de bouger dans toutes les sens d'aujourd'hui. Situation de 5h45. Ok. Munasikia kama M23 haikurespecte cessez-le-feu yake, haikurespecte ile cessez-le-feu. Mina bambiaka pa kila siku, ile ni mayele ya M23. Ukisikia natoa tangazo banakwaka bamepigwa, lakini sasa ile kupigwa banapenda bazubalishe. Je ne sais pas pourquoi gouvernement ayasoma na kujua technique na tactique ya M23 kwa gisi inabazubalishaka, c'est comme si biko na dawa ya kuzubalisha gouvernement. Parce que mimi naona gouvernement inakosa kama itapanda kama itashuka, banakuwa dépaysé dans toute forme, je ne sais pas. Ukishaona tu gouvernement inaanza kulalamikia population, inaanza kusema population mufanye hivi, maanake uye kama ile gouvernement inaanza shindwa.
Tuko tunaongea ukweli, tuko tunasemesha ukweli. Mwenye anasema kweli si kwamba anachukia gouvernement, lakini ni kwamba gouvernement haifanye maresponsabilité yake. Paske Felix Tshisekedi wakati aliingia kukiti alizania kama iko na watu, kumbe iko na ba adui yake ndio anatia kukiti pasipo yeye kujua. De plus, hii kiti ya ufalme haikwake kiti ya jamaa, haiko kiti ya barafiki. Hapa mupolitiki amukwake burafiki, paske ule munazania njo rafiki yako, ujue kama njo mwenye kuna kutobola tumbu. Hapa inabidi kukuwa na akili zaidi sana. Ukikamata bakwenu njo natia pembeni yako zaidi, mukuye hapa nanye muguse mukule mujiretrouve. Okay, basi utapata cha mtema kuni. Sasa kiti hakitaenda tena. Baswahili banasema hapana, hii kiti haitabakia, haitaenda kule kubaluba, inabidi ibakie hapa kubaswahili. Hapa njo kwenye M23 inaanza tafuta njia ya kurudisha kiti kubaswahili, puisque balikalisha Kabila bakamwambia hauna akili. Bengine bakaikalisha ba politicien swahili ya PPRD bakamwambia hii kiti munaipana, tunataka teseka. Una baluba biko njo na domo ya mingi, mais action hakuna. Hapa mie minakwambia niachie uhuru niseme. Kusema si kukatala inchi, kusema si kupenda mutu wala kuchukia mutu. Mie kusema yangu sina position. Nilibambiaka kama sikoki na parti politique, mi nakuwaka niko indépendant. Donc ni kusema Baluba baza na monoko mingi ya koloba maloba loba loba loba, mais force baza na yango te. Hii tunasemesha ni kweli, paske ingilikuwa ni Bakongo njo yuko pale, kama hii muza yote hakuna. Ingelikuwa ni Baswahili njo biko pale, kama hii muza yote hakuna. Acha nibapatie mfano. Hivi vyote vinaletewa na Kabila. Kabila angelikuwa mutu mwenye iko na waza, angelitia hii Kongo mushite ya hivi, paske Baswahili baliikalisha Kabila bakamwambia, sasa we unapana pouvoir mubangala mubaluba, aba baluba hakuna kenye batatufanyizia shie Baswahili, Est ya Kongo abaiwake aba baluba hapa. Pardon, mi nasema vitu mwevi yenye vinagusa ethnie na vinagusa ukabila, lakini habina ndani ubaguzi. Niko nasema ukweli yangu jinsi ninavyojua. Ukiangalia mzuri hii AFC M23, awa wa terroristes ni Waswahili mara nyingi, ni watu ambao ni wasema Kiswahili na wanakuja pour une seule but ya kuondoa madaraka ya Waluba. Wanakuya kuondoa madaraka ya Waluba. Tshilombo Tshisekedi iko na vision juu aliishi kule mabulaya, anapenda Kongo ikuwe sa Bulaya, ikuwe bien, ikuwe na donc ijidépendre, lakini kuko ma point fort zenye yeye akuangalia mbele aingie kukiti. Point fort ya kwanza enye akuangalia, alikamata batu benye walitumika na RCD akabatia pouvoir, akawapatia pouvoir.
Akakamata jeshi yote akaipatia ba Nilotique, akakamata ma frontière zote akaipatia bandugu yake, akakamata mafasi ingine yote njo akenda natiatia sasa bale bengine sasa benye nabo biko sasa, unakia jikutana inakuwa nguvu sasa yeye kujiensortir juu anatia Masunzu pale, anakutana anamudépayser. Tulikuwa nadhania sema Masunzu anakia maraba njo kubomola kuminya na anafanya sasa kazi sasa mzuri, eh? Donc unaona ni vitu tu yenye viko tu pale pale, parce que hawezi comprendre comment M23 balikuya abiko ata 150 personnes, 150 personnes, je vous jure. Mais leo banenda nakamata macités, banakamata mavilles, banakamata mavillage, bananzongeza basoda. Niambie kama hapa Goma kuna bashinda mu 2 semaines kurudisha Goma, sa yenye M23 itajijenga hapa Goma, Sa yenye itajijenga hapa Goma, banatia administration yabo muzuri, bananza fa formation militaire, bananza fanya mabitu yabo yote, DGM, kila kitu kyote, mutabaweza, Mtaweza kutosha aba batu? Mulishindwa kubatosha Bunagana kwenye kuko kama combien de kilomètres tu, munashindwa kubapiga Bunagana, munashindwa kubatosha Kichanga, munashinda kubatosha Mweso, Kanyabayonga. Eske hapa kwenye sasa banakuwa na mausines, banakuwa na aéroport internationale, banakuwa na masoko manini, mutaweza kubatosha kweli? Ndugu yangu, niandikie na weye commentaire yako, uniambie kama eske Felix Tshisekedi iko na nguvu ya kushinda vita, Tuwaze mi na weye, tupime kwanza kuwaza kidogo. Siko na dépayser batu, sibambie mubaya, lakini il faut kutuchambue mambo. Eske réellement Felix Tshisekedi, Felix Tshisekedi iko na nguvu ya kushinda hii vita? Sijui, we niandikie commentaire no niambie eske réellement uo unaviona namna gani. Tunaendelea kuambia kama Kalehe iko déjà mumikono ya M23. Kalehe ilikuwa mumikono ya FARDC, M23 inajikamatia pale. Hapa déjà banaanza panga administration politique ya ville de Goma, gouverneur banishamutia wa Goma na ba maire de la ville bote mutasikia batabatangaza. Donc ni kusema balishafanya, banaanza fanya administration politique yabo jinsi gani inavyopangwa hapa. Unaona kama ni hapa Goma tuko nasema M23 ile inapanga administration yabo, na wanasema ya kwamba avance yabo inaendelea. Sa, na Bukavu wanasema musiku kidogo watakuwa wamekanyaga ville ya Bukavu ndani kabisa. Na hapa tumesema basi ba général benye balikuwa naongoza hapa mu centre ya Kalehe bote mbio basha kimbia, banakimbilia Bukavu. Sa niko najiuliza hivi, le général, nyie benye muko munakimbia kimbia, munakimbia, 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 mtakimbia mpaka wapi? Ile mapince mulikuwa munatia sasa, simuoneshe sasa nguvu ya ile mapince. Kumbe kuvala tenue inakupendeza haiko njo kupigana. Kuvala chapeau unapengamisha haiko njo kupigana. Kuvala mafumé français ya mingi haiko njo kupigana. Kupigana ni esprit yenye iko ndani na kutokuogopa.
Basoda yetu ni bamoga sana, je ne sais pas. Acha niwaambie kweli, hii M23 AFC yenye muko munakimbia itautiliser nyie tena wenye muko munakimbia kwa kukamata ingine mafasi. Même FARDC itakuwa utilisée kwa kwenda kamata Kisangani, kwa kwenda kamata na Kinshasa na kukamata fasi yote, nyie tena nyo mutapigana. Cela veut dire que muko na nguvu, lakini hamuna esprit, hamuna roho ya pacification. Ile mimi nawaambia ni kweli. Okay, acha tunaona wakati yetu ni kidogo, acha tusome message mbili, tuambie tu kama collines zote zilikuwa bombardées za FARDC, M23 ilishakamata KALEHE, na hapa ni hatari kabisa. Naona sikia tu kama mambo haiko mzuri kabisa comme tel. Acha tusikie message ya batu badogo hapa benye banatuandikia. Mokele Lushuli anatuandikia, anasema nini? Niliwaambiaka ba général ya RCD bakiua njo bana mupatiaka pita Nangaa naye atabandishwa pita. Sisikie mzuri Kiswahili gisi iko pale. Yeremia anasema nini? Jambo Papa Kolomboka, na mimi nasema jambo sana. Jean Paul bwana moja anasema maneno mzuri sana. Okay, merci. Fura Christine na kusalimu dada, anasema nini? Wapige shenzi. Okay, ni mzuri sana, wapige kabisa shenzi. Ezekiel Bisengimana anasema mupige MONUSCO, ni shida ndani ya Kongo, hakuna cha kuendelea na MONUSCO na ingali, hakuna vile vinaweza endelea na MONUSCO ingali. Lombe Noli anasema mwachue mwenye ajue makele. BUKAVU est sur le point de tomber, sema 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 lialia na Chilombo Lubatuti yenu kinywa ingele miguu. Sisikie gisi anaandika hapa huyu jamaa, lakini najua kama anasema BUKAVU est risque de tomber. Ndiyo kabisa, Bukavu inakuwa mu risque ya nguvu sana, bandugu yangu, siwezi nikabadanganye, ifo mina wapatia information gisi iko. Bukavu iko mu risque de tomber kabisa kikweli. Acha tusome maandiko matakatifu ya asubuhi ya leo katika kitabu cha Zaburi 63 verset 1 inasema hivi: E Bwana, wewe ni Mungu wangu, asubuhi na mapema nitakutafuta, nafsi yangu inaona kiu kwako, mwili wangu unakutaka sana, katika nchi ya kukauka na ya kuchoka, isiyo na maji. Amen. Nchi yetu imekauka, nchi yetu imechoka kabisa. Les politiciens munatukosea kabisa. Hatujue kama tutaendelea kuwa ndani ya utumwa, hatujue kama tutaendelea kuwa chini ya mamlaka ya watu, hatujue kama tutafikiaka wapi na hivi vitu vyenye mko munatubeba ndani ba politiciens. Hivi mimi nawaambia mutani pardon, sitavotaka mie Kolomboka, mie sitavotaka mutu mwenye atakuwa naingia pale, basi tunaendana naye vile. Mais bitu ya kusema vote siko ndani, munisamee sana, mi sitavotaka mutu mwenye anataka ni muvote, manake ule niseme amenifikisha kwenye mi naona mi nataka, mais mie sitavotaka mutu tena Mukongo. Bye bye vote, siko sitendaka mu maparti politique na sitavotaka mutu.
Paske nyie bote tulibavote, mais hakuna kenye munatusaidia. Badéputés, sitavotaka mutu mwenye anataka kukuwa voté aende akwe voté na bengine, hapana kolo mboka. Mina bambia munatucochonner, muko munatufanyia vitu vyenye abiko abyo. Tulikubapatia, tunabapatia confiance yote. Population inaonesha nguvu yake, bazalendo banaonesha nguvu yabo, mais munashindwa kubapatia munition na chakula, munabaima biato, munashindwa kubaencadrer batoto benye banajitoa. Nyie tuna mafrançais ya mingi, malingala ya mingi, mabitu mwe vyenye atuyo kwenye mko munabitosha. Ile mabitu yote mutakuwa babibi ya aba benye banakuya. Mi niko na bibaambia tena, hii ni kweli. Mike Foka kabisa, tunasema vraiment courage ku sensibilisation ya jeunesse, mais